Suzy.
Suzy, we are here to talk.
Yeah.
Kuhusu nini?
Suzy, unajua unapaswa kukaa kimya kwa kila kitu unachokijua kuhusu mimi na Nawanda. Kama mimi nilivyokaa kimya kuhusu wewe na mume wangu.
Nina ujauzito wa mume wako tu.
What?
Mhm. Lakini Tony anaikataa hii mimba kwa sababu anakupenda sana wewe Wendy, na si mimi. Tony ameikataa hii mimba kwa sababu anakupenda sana wewe Wendy.
Unaongea nini wewe?
Hata mchepuko wako mbona unajua kama Tony anakupenda sana wewe na si mimi, na anajua kwa nini Tony yuko na mimi. Ni kwa sababu Tony anatamani uwe mwanamke mzuri kwenye maisha yake. Anatamani vile niliko uwe kama mimi Wendy.
Lakini sijui wewe Wendy unakosea wapi? Ha?
Na kama ungekuwa mwanamke bora kwenye maisha ya Tony, wala huyo Tony asingekuwa na mimi. Lakini tumefikia hapa Wendy ni kwa sababu ya upumbavu wako. Yote umetaka wewe Wendy.
Suzy.
Taratibu basi, watu watasikia huko nje.
Suzy.
Nilienda kutoa hii mimba kwa sababu ya mapenzi yangu tu kwa Tony. Ni kwa sababu nampenda Tony. Nampenda Tony, ndio maana nikaa nataka kufanya hivi. Lakini nimekuja kugundua wewe ni mpumbavu. Siwezi kumuua mtoto wangu kwa sababu ya upumbavu wako Wendy. Wewe ni mjinga.
Sikia basi, hapa tumekuja kuzungumza na sio kugombana eh?
Nisikilize sasa, nikupe sharti langu. Naomba kuanzia sasa hivi uende ukamshawishi huyo mume wako, sijui nani yako wewe unajua, alee hii mimba. Nenda kaongee na Tony aweze kulea hii mimba. Tulia nikwambie. Sharti la pili Wendy, sharti la pili, hata wewe pia hupaswi kutoa hiyo mimba.
What?
Wewe si umetaka mchezo? Si umetaka kucheza game Wendy? Tucheze. Tucheze mchezo Wendy.